Ati wasema issue ni kuexpose, kuexpose, kuexpose. Eh? Oh boy. It's funny out here, man. Funny, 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 funny. Ni aje wadau? Hello, hello, hello. Ukisha join unasema tu hi. Just say hi, just say hi, just say hi. Yeah, and maybe like the live, like the live. And ask me any question. This is just ask any question that you want to ask. I'm going to answer. So when niulize swali yoyote mazee. Ask me about my True K. Any question about True K. Any question about Alex. Mimi nitawajibu mazee. So anybody that wants to ask me anything, this is the time. I normally don't go live kwa sababu niliibiwa simu. Nilipatia director wangu simu akaibiwa. So anybody that has a question, anybody that has a question, just ask me. Mimi mwenyewe nimewaambia, I told you guys, one, I'm not a police officer. This is just a name for the scene. Hii ni jina ya scene. Hizo matusi hizo ni fake things. First and foremost, inafaa watu wajue that OT, yeah, OT, guys, like, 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 ingieni, join, join, join. Najua ni late, najua ni saa 6, but inafaa mjue one thing. Ati Bonoko vipi? The day the apostle acted for Jay, he gave medicine to Bella and George. It was acting. Yes, it's all acting. It's all acting, mazee. It's all acting. Everything is acting here. There's nothing real. The apostles are all fake. Pastor Nancy is fake. Anybody is fake, manze. Anybody, everybody is fake. Everybody is fake in this. There's nobody doing a real thing. Nobody, everybody is acting. Nobody is saying the truth hapa. One, you need to understand that first let's talk about OT. OT and Jay are childhood friends. Ni watu wamesoma kutoka utotoni. Unaona? OT na Jay ni watu wamesoma, ni watu wamesoma, ni watu wamesoma kutoka utotoni. Kutoka primary. They've been friends from primary. So that is why they normally act together. That is why OT akiitwa lazima aende kwa Jay. Are you seeing? So OT is simply a guy mwenye anafanya story na electronics. There is nothing much that that guy is doing ya maana. Unanipata? So understand one thing. Mimi, I was acting. George is acting. Miriam was acting as a police officer. Jay is also acting. There is nothing real about that guy. That guy is fake, man. For sure. Senior Dave, it's all acting. The main purpose, the main audience, yenye watu wenye wanakuwa targeted for this, the main audience ni nyinyi. Watu wenye mnachanga changa, especially women. Unanipata? You are not a police officer. May God send you thunder and lightning, and you ate the money we sent you. Of course. I was getting paid. Mimi nilikuwa job. Mimi nilikuwa job. Mimi nilikuwa job. If you look at the Mombasa mission, if you look at the Mombasa mission, that mission, it generated something like 500,000. Na mimi ndo nilikuwa the face of that particular mission. I was paid how much? I was paid 10,000. Unanipata? I was paid 10,000. Nothing much. Sijui kama unanielewa, nothing much. So you should not say that mimi nilikuscam because you did not send me your money. Did you send me your money? Has my number ever appeared in Director Jay's nini? Director Jay's channel? Mimi jina yangu haijai appear huko. Sijui kama unanielewa. My name, my number has never appeared there. So mimi sijawahi waomba pesa yenyu. Sijui kama unanielewa. You guys have been scammed through stories. Mnadanganywa through stories. So you are not in a position. You are not in a position to curse me whatsoever.
Hi cute Jesse, hi, how are you? Hi Mercy, hi Mercy, mko aje? Because we are the ones who wrote you. You are the moon. May God burn you. Don't let you it get down. Look, guy, Mercy Kijabe, you cannot curse me. You are not in a position to curse me, my friend. You are not in a position to curse me because one, mimi I was acting. I was acting. Mimi nilikuwa job na mwenye alikuwa ameniajiri ni Jay. Same way George mwenye amemwajiri pale ni Jay. Ukiangalia videos zake zinauploadiwa kwa channel ya nani? Zinauploadiwa kwa channel ya Jay. OT analipwa na Jay. Mtume Elijah alikuwa analipwa na Jay. So kila mtu ameajiriwa hapo hivyo. So stop playing around na hizi story. I don't know. Do you want us to drag the truth right through your ear ndio uelewe that this is all acting? Dasha anasema leo OT called George to the forest and gave him blood. It's true. Ah, that is all acting. First and foremost, that is not blood. That is tomato sauce. Sijui kama unaelewa. That is tomato sauce, Dasha. It is not real blood. It is not real blood. That is tomato sauce and it is all acting. As you can see, kwanza they've specified wametoka from 2 million wameenda kwa ati wametoka from 2 million wameenda kwa 100,000. Mercy Kijabe anasema even if you are smart, you say you are given 10K, you ate that money and went to the toilet. Of course, for sure, that money cannot help you in any way. It cannot help you. 10K is nothing in this economy, Mercy. So usiseme ni kaa it's a big deal. Everybody that is acting, Senior Dave, True K, most of those actors are all suffering, maze. They're all suffering. There's nobody that anaweza sema hizo pesa zake zimemsaidia. Sijui kama unanielewa. Hakuna mtu mwenye hizo pesa zimemsaidia whatsoever. So Mercy Kijabe, do one thing, like the live and just ask any question. Ask any question because I'm telling you, you guys, you haven't robbed anyone. Yeah, me, I haven't robbed anyone. If you look at my channel, I haven't asked anybody for any money. If you look at True K, I did not ask anybody. Nobody sent me money or to my number. Hakuna mtu alinitumia pesa kwa namba yangu. Wewe ulinitumia pesa kwa namba yangu, Mercy? Do you know my M-Pesa name? Do you know my M-Pesa name? You do not know my M-Pesa name. Because I have never shared my number at True K TV. Sijui kama unanielewa. Yeah. So understand, omba Mercy Kijabe, omba Mungu akupatie spiritual discernment. Uombe, ufast ndio uweze kuelewa because this is a spiritual matter, Mercy. This is a spiritual matter. It is not an easy matter for sure. So kama you are not a prayerful person, if you are not a spiritual person, hizi vitu huwezi elewa na hautaelewa. Hautaelewa juu hautaki kuelewa. Sijui kama unanielewa. Yeah. So understand one thing. Hizi vitu zote ni acting. Mission ya Mombasa, mimi sijawahi kuwa polisi na mimi sikuwahi shikwa ati nikapelekwa Mombasa. Kulikuwa na sijui ati 250,000 ilitolewa alafu OCS akatoroka nayo. That is a lie. Which OCS? That guy that acted as an OCS is not even an OCS and ni mwalimu. Ni mwalimu manze. Eh, ni mwalimu. So, you guys, best believe mimi nimekuwa huko ndani and I'm telling you the truth. Hizi vitu zimekuwa, it is just a method of scamming people. Ukiangalia sahi OT ametoka from 2 million. Ati Mercy anasema you are lying to me. May God burn you. Why are you exposing people? You used to say we should spend money until you wear a suit. Mercy, you are just stupid from now. From now. We ni fala tu. We ni fala. You do not. We sasa, we baki penye uko hivyo. Hello Ruth, hello Ruth, uko aje? That suit, ukitaka kujua story ya suit. Just a minute. Director Lee text, acha nikutext via WhatsApp. Let me text you via WhatsApp. So yeah, Mercy Kijabe, right now wewe you are not somebody. See, your brain is not at 100%, Mercy. Seems like your brain is not. Niko best, Amina K. Oh, ah! Amina K, sorry, I forgot to text you. Let me text you right now via WhatsApp. Sahi sahi. Acha nikutext tu kwa PC yangu sahi sahi right now. Ni aje Ruth man, ni aje Amina K. Uko fiti?
Siwaambie hawa watu Amina K. By the way, Amina K is the person tulipatana naye tao. If you look at kwa nini? Yeye ndio mse tulipatana naye town. Yeye ndio mse tulipatana naye town. Let me text Director Lil right now. Director Lil ananitafuta sahi. Ndiye ananipigia. Let me just find him via WhatsApp right now. Nisikie anasemaje. So yeah, hizi vitu ni scamming by the way. Kama unataka kujua, hizi vitu ni total scamming. I told Jay to stop all this. Jay manze, mimi nilifungua channel. After kufungua channel nika act na OT. Jay akaona wivu, akaambia OT aende act ni kama mimi nilimtumia magaidi. But you people juu mnaamini hizi stories za magaidi mkaamua kuamini. And mimi I was not in a position to nini? I was not in a position to do this because I did not want to do this. But since I found out that Jay amekuwa akitumiwa pesa ya kulipa hospital bill ya my dad. Hii story ya mama yangu kukuwa mgonjwa, my mother was not sick. My dad was the one who was sick. So we decided to change to my mom because my mom hakuwa mgonjwa, my real mom hakuwa mgonjwa. My real dad ndiye alikuwa mgonjwa, unaona? So after hiyo sasa, nikasema huyu mtu hapana. I had a bill hospitali 800,000 Kenyan shillings. 800,000 Kenyan shillings. Yeah. 800,000 Kenyan shillings. 800,000 Kenyan shillings. Na hiyo 800 Kenyan shillings, acha nipatie nani? Acha nipatie Anita. Anita, Anita, be my moderator hapa. Mtu acha nipatie Anita hapo hivyo nini, anitolee hawa watu nyana. Ruth Keribo, open your eyes people. Let's not be carried by the, these are just lies. Tell them. Ati yesterday Brayo was played a game ati he has initiated Illuminati. Illuminati is all fake. That is all fake. It is fake, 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 by the way. Hizi stories za Illuminati ni fake. It's just to get you guys to get out of attention, yeah? Msikuwe na attention. Hii story ya Illuminati ni fake. Let me tell you one thing. Hakuna story na Illuminati hapa ni real. Nijaribu kuwaogopesha na kuwatolea na kuwatoa attention yenyu from the real truth. The real truth is they are trying to divert your attention. Let me just give you spanner. Anaitwa Joyce Msupa, acha nikupatie. Okay, so hizi stories za Illuminati, they are all fake. They're just fake, fake, fake things. Hakuna story na Illuminati whatsoever. These just fake people in the state talking fake things. Let me tell you one thing. Ukweli ushajulikana. Watu wamekuwa kiibiwa from since 2020, man. Kwanza 2020 na siku za mwizi zinakuwaga 40. Siku za mwizi zinakuwaga 40. Unaona? Ukitaka kujua hizi vitu ni fake, there always has to be somebody missing. Unaona? Kama saa hii hiyo story sijui ya Eva washatoka from 2 million washaingia 100,000. From 2 million to 100,000. Unanipata? That is OT. Unajua OT ni cash cow ya Jay. Jay anatumia OT ndio apate pesa. Pesa yenye OT ataitisha, nyinyi mtakuja kwa live kuchanga. Nyinyi mtakuja kwa live kuchanga. That is what is happening. Alright? Nyinyi mtakuja kwa live kuchanga. But then guys, like this live, like this live. You will die. Stay here. Jay can't be jealous of you. Go to sleep. Oh my God. Milly wa Jesus, Aki for sure. With your name. With your name. For real, with your name. You're just talking nonsense, Milly wa Jesus. You are not even aware. You are not spiritually discerning. Mi nakwambia, mimi nimekuwa hapo hivyo and you, Milly wa Jesus, you loved my character. So unaona, mimi mwenyewe naonyesha nilikucheza because you loved my character. Now I'm telling you what is happening huko ndani. Wewe juu umewekwa kwa nyungu, umewekwa kwa nyungu, hutumia akili yako, haufungui akili yako. That is what is happening to you people. That is what is happening to you people. Otherwise, you guys stay hapo kwa nyungu. Milly, wewe toa hiyo jina ya Jesus hapo hivyo. You do not deserve that name of Jesus because you are busy cursing people. You are busy talking bad words, telling people they will die. You do not deserve to call yourself Jesus. Wewe si wa Jesus, wewe ni wa shetani. Milly, wewe ni wa shetani by the way. Wewe ni wa shetani. And mi naomba tu uone tu ukweli. I know ukweli inakuwaga ngumu for some people to understand, but utakuja kuelewa by the way.
You will come to understand the truth. Ukweli itakuja kusemekana. Let me just I'm about to buy my new phone. Hii simu yenye nilikuwa natumia nilipatia director wangu akaibiwa. But I'm going to buy a new phone. Now these lives zitakuwa zinashika. I will be exposing you people. Hakuna kudanganya na hakuna kuficha. Okay? Because we have to say the truth. We have to ashame these people. Unaona? Dasha imetoka from 2 million to 100,000. I hope you saw that. Si uliona? Ilitoka from 2 million to 100,000. These people have nothing to say. Unaelewa? Yeah. They really have nothing to say. Right now, wizi ishajulikana. Wizi ishajulikana. Wizi ishajulikana. Yeah. Wizi ishajulikana. Wizi ishajulikana because they are using, umejua ukiangalia the audience ya hizi vitu zote ni wanawake. Most 75% of the audiences wenye wanawatch hizi movies ni wanawake, and women are emotional beings. Unaona? Women are emotional beings and watatafuta. Mimi kama ile time yenye nilikuwa nimeshikwa, all I had to do, you Milly wa Jesus, all I had to do was just to cry. Just to cry and appear like I was being nilikuwa nateswa sana. Ilikuwa tu mimi tu, ilikuwa tu nilie tu. Ni appear nilikuwa nateswa sana, nateswa. And you guys contributed. Are you seeing how pathetic that is? Are you seeing how pathetic that is? Somebody just has to appear like analia kwa screen. Ndio nyinyi pia mwanze kulia. Unaona tu simu hivi, unalia. Unaona? Unaona? Unaona tu hivi na unalia. Unaona? Yeah. So, mi nawaambia kitu moja. Milly wa Jesus, yes, Jesus does not live in your country. For sure. Jesus lives in me. God is in me. Are you seeing that phrase, I am? I am means God is in you. Unanipata? That is why right now, wewe kama Milly wa Jesus, you are able to prophesy. You can even pray for somebody na akuwe healed. Right now, you do not need mtume for you to be healed. You do not need a pastor for you to be healed. You can speak healing to yourself. You can speak healing to anybody. You, Milly, you can pray to somebody na okoke. Unanipata? You can pray to yourself and you get faith and something happens to your life. So it's not like Jesus is in heaven. No, Jesus is with us. He sent the Holy Spirit, iko na sisi. So you do not need these fake mtumes. And by the way, sijui kama mmeona sahii kila channel YouTube iko na mamtume. Kila channel, nimeona kuna channel ingine iko na YouTube ingine, iko na mtume mwingine manzee amefunika uso wake yote na nini ya white. Sijui kama unaelewa. Hizi vitu zote ni fake, man. Hizi vitu zote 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 ni fake. Mbona sahii Mtume Elijah ndio huyo ametoka. Anasema ukweli. Sijui kama mmeenda mkawatch hiyo video ya Mtume Elijah. Ameconfirm. Hii yote ilikuwa ni acting. Jay alikuwa anamtumia ndio apate pesa. Jay amepata dhabihu. Unajaribu, unajua nyinyi wanawake hamtaki kutumia akili. Unajiombea, wacha kwenda kulipa mtu ati ndiye akuombee. What the hell is that? What the hell is that? I can't pray for you. I want God to curse you and your entire family. No, that can never happen. That can never happen. That can never happen. That can never happen. Because do you know why? I've been born and raised in a spiritual family. Unaona? I'm pretty sure I know more about God and spirituality than you. My mom is a prayerful woman. She is actually the most prayerful person I've ever seen in my entire life. My dad has been a prayerful man. I am a prayerful person. So whatever you are saying, it's only reflecting you. Wewe Milly, sijui wewe si wa Jesus, wewe ni wa shetani. Unaona, whatever you are saying is only reflecting you. Unanipata? Yeah, so you do not deserve to be here since you've entered live with CCTV. Buy a camera. For sure, niliibiwa simu. This is my backup phone. This is Sandra, anaitwa Sandra S. By the way, for sure, this is my backup phone. Simu yangu manze nilipatia director wangu akaibiwa. Mpaka sasa sijabuy simu. By end of this month I'm going to buy a phone. Thank you, Sandra. Na umesema no umesema nimeingia live na CCTV for sure. Kai. Sandra. Si hivyo mama, si hivyo. But at least naona umeona for sure. Enye fan we will be enye Joyce Msupa anasema enyewe fan we will be seen wana for so long. Oh Joy, what do you mean? What do you mean? Come again. But Sandra, thank you so much. I'm going to buy my phone by end of this month. I'll be having a new phone, quality phone for these live sessions, especially these live sessions, because this has been my backup phone and simu iliibiwa bana. Huyu mtu mwenye alifanya hivyo alifanyia director wangu. Do you know you guys hamjaona director Rado kwa kamera? It's because ako na kidonda, alipigwa akaibiwa simu yangu na akaibiwa simu yake. Until you say you are inside, it's a lie. I'm inside where? Niko inside wapi? Until you say you are inside, it's a lie. Niko inside wapi? Mimi nimetoka, man. Like the live, by the way. Like the live, like the live and also share. Mimi, for sure, let me be honest with you guys. Me, I'm very, very honest. I'm very, very honest and I'm very, very truthful about what I'm saying. Mi nawaambia kitu moja. Mimi, hii story ya Lucky ilikuwa fake. Story ya Jaden ilikuwa fake. Story ya kuenda Garissa ilikuwa fake. It was just fake stories for you to changa changa. Story yangu ya kushikwa Mombasa ilikuwa fake. Unaona, I'm saying this because hizi vitu siku za mwizi zikishafika, mi niko na evidences, because mi nawaambia if mimi ningekuwa polisi sahii ningekuwa nishawapatia my service number. You guys can go service number, you can ask a police officer your service number na atakupatia service number yake na aende akufanye nini? Na uende uconfirm kama yeye ni police officer. Right now, Afande George cannot give you his service number. Okay? George hawezi kakupatia service number yake because he is not a police officer. Deno cannot give you his service number because he is not a police officer. Njagi cannot give you his service number because he is not a police officer. These people, almost all of them are not police officers. Sandra Isa anasema, I donated that Mombasa money. Can you give me back my 20? Eh, wewe Sandra, look at your M-Pesa. Did you send me that money? Sandra bana, ulinitumia? No, ulinitumia kusema ukweli. Mi hukunitumia. Ulitumia mwenye channel. So ambia mwenye channel akutumia hiyo 2K. Come on Sandra, ambia mwenye channel akutumia hiyo 2K by the way. Mi hukunitumia hiyo 2K Sandra bana. Mimi nilikuwa tu mfanyikazi. Mimi nilikuwa tu mboka bana. Nilikuwa tu mboka Sandra, si kwa ubaya. Si hata wewe unaelewa hizi vitu. So unaelewa Kanairo ni hustle bana. So unaona hata Pastor Nancy ana hustle. By the way, Pastor Nancy ako mboka man. Ah, ako mboka na hustle pia yeye jo. Ni kugwani Kanairo bana majamaa, si ati ni rahisi. Ati Sandra is saying, but you aren't given your share. I was given only 2K, 2K. So let's calculate. If I were to pay you, Sandra, if I were to pay you from your 2K, so I was given only 10K out of 500,000. So I want you to divide how much, let's say for example, let me calculate. Tebu divide, fanya 10,000 divided by 500,000 times 100,000. 10,000 divided by 500,000 times 1,000. Uniambie ni times 100%. 10,000 divided by 500,000 times 100. Okay, Sandra, do that math. Tell me that percentage, alafu nikuambie pesa nitakulipa. Uniweke namba yako, hiyo pesa nitakulipia. Alafu, aha. Kibe, I also saw that he spoke the truth. He didn't pretend to be a prophet. He was just acting. He was a fool. No, for sure. Let me tell you one thing. For the longest, hata mliona hiyo video ya Kibe akivuta sigara, by the way. Video ya Kibe, thank you, thank you Dasha, thank you so much, thank you so much. Mliona video ya Kibe akivuta sigara. Let me tell you guys one thing. Kibe hajawahi kuwa prophet. It was all acting. He's saying the truth. Because right now, the truth shall set you free. The truth shall vindicate you. Ukweli itakuvindicate for sure. Unaona? Ukweli itakuvindicate by the way. So Kibe anawaambia ukweli. Jay alikuwa anatumia Kibe kupata pesa, kulaghai watu. Sijui kama mnaelewa. Jay alikuwa anatumia Kibe kulaghai watu kupata pesa. I hope you understand. Okay? So Kibe is going to come out and say his truth through from now. We talked, he's going to say the truth. At least you guys mtaelewa. Jay alikuwa anatumia Kibe kupata pesa. Hii mtu umesijua ati Kibe anatokea juu ya gari. Hiyo ni editing. That is just editing. It is not real. I believe the Lucky story. I believe the Lucky story above. I saw you at the police station with Mary.
Aya, acha nijibu Joy. Joy, unaona, acha hata story ya Lucky. Hiyo story yangu ya Mombasa, mliniona nikitolewa, nimekuja nikashikwa nini? Kama nimefungwa pingu. Eh? Nilikuwa nimefungwa pingu. Unanipata? Nilikuwa nimefungwa pingu. Hiyo pingu tulikuwa tumeenda kwa police station tu fulani, hiyo police station yenye iko tu hapo ndani, tukaongea na ofisa mwenye alikuwa hapo. Tukamwambia ni aje? Huo ni Jay, Jay. Juu Jay ndio sasa ana handle kila kitu. Akamwambia aje ati we are content creators, tunataka tu shoot video fulani that one of our people ameshikwa na itipoa kama anaweza kuwa amekuja kama amefungwa pingu. Na huyo polisi akalipwa 2,000. Huyo polisi akalipwa 2,000. Sijui kama unanielewa. Huyo polisi alilipwa 2,000, mimi nikapigwa pingu na wakakubali tukuje tu act hapo kwa hiyo police station. So hata hiyo siku yenye nilitokea kama nimepigwa pingu, nalialia. Nalialia hiyo siku. Ah, hiyo siku hiyo police station ilikuwa imekuwa hired. I hope now you understand. Unanipata? Hiyo police station, huyo polisi alikuwa hapo, ilikuwa hired. Okay? So just understand that. Understand that, mama. Hii kitu is all fake. Unanipata? It is all fake. Senior Dev alifake hiyo arrest yake. The first arrest uliona hakukuwa na pingu, akaenda akarealize watu washagundua ati hakuna pingu, akaenda akafake. That is the same strategy. Strategy yenyewe tunaenda tunaongelesha polisi, tunamwambia ni aje, sisi ni actors bana, si tukupatie 2,000 tuonyeshe huyu kama amefungwa pingu bana. Tunataka tu kushoot video kama amefungwa pingu. That is what is happening. Si ati story ati ni real, si real mama, si real. Hizi vitu ni acting tu. Hi, hi Mkambe, hi, how are you? Unaona? Like the live, like the live man, like the live. So hizi vitu si real. Msijali wadau, msijali wakuu. I'm going to buy a new phone. I'm going to buy a new phone by 28th. By 28th I'll be having a new phone. So don't worry. Just stay and watch. Mtaona tu. So up to now, kuna mtu anaamini mimi nadanganya? Let me ask somebody a question hapa. Kuna mtu anaamini mimi nadanganya? Na nilikuwa nimesema mbona Jay asitokee live na mimi? Mbona Senior Dave asitokee live na mimi tu sasa mafans ndio sasa waache kwa ukweli sasa. Sijua, najua nita expose ukweli yao, najua nitawanyorosha, wanajua. Okay? Yeah guys, yeah. And maze, that is it. That is it. Mercy anasema now I believe you. Thank you Mercy, thank you. And go even pray, go pray for sure. Go pray. All this is fake. All this is fake. Sijui mara Mary alishutiwa. Mary alishutiwa wapi? Mary hakushutiwa. Ukiangalia Miriam sasa ana act comedy. Miriam si polisi. Mary si polisi. Unaona hata Mary amepotea, Mofa amepotea, Junior amepotea because Jay is one greedy man. He's one greedy man for sure. Mary ako wapi? Jay, kila mtu ametoroka. Those people cannot talk because I am the only one who has the balls to say what things as it is bana. Do you know being a Luo man bana, ukisha niniwa hivi bana, hatutakaki kubeba ufala mazee for long jo. Eh? Si mnaelewa wakuu bana. So me I just have to let you guys know, state you guys the truth, vitu zijulikane. Ndio msiendelee kulaghaiwa pesa man. Msiendelee kulaghaiwa. I do not want you guys to be mnalaghaiwa every now and then. Unaona? Yeah? Because mimi there is a time tulikuwa na Jay. Jay anaombea mtu akikunywa pombe. Ati tebu funga macho sasa tuombe, nataka nikuweke kwa madhabahu ya Mungu. Anakata maji. Such stupidity. Anasema George is still in service. George is not in service. George is acting. George is still acting. George is a student at Kenyatta University. George is a student at Kenyatta University, a very bright student for sure. Hi, mambo GGGGHH, sijui ndio nani. George is a student at Kenyatta University. Ye ni acting tu. Na mimi namuelewa, being a student lazima tu pia atafute yake ya macho. Ni mwanafunzi. Na kama mwanafunzi lazima pia una hustle. Unaona, George is a student, so let him hustle. Let him hustle. He's hustling, man, and I respect him for that. Yeah, hata mimi have hustle time nilikuwa campus. Nimemaliza tu hivi last year but one. So last year but one, I finished school last year but one. So mimi nilikuwa na act pia mimi. Nilikuwa na act ndio at least nipate yangu ya macho. But I can tell you for a fact, juu nyinyi mafans Hizi pesa zenye mnachanga haziwezi saidia watu wenye wanafanya kazi kama mimi, kama kina George na watu wengine. It's because hizi pesa mnazitoa kwa roho ya uchungu sana. You guys are removing this money out of emotion. Some of you guys mnakopa, some of you guys mnafuliza, some of you guys mnatoa pesa yenye mlikuwa mmebaki nayo, your last dime mnatoa, unanipata? That is why hizi pesa zinasaidia tu hawa watu wawili peke yake, Jay na Senior Dave. Hawa watu sahii wamenunulia mabibi zao gari. They're the people benefiting from all this money. But the people they are working with, no. Mary ako na shida. Miriam ako na shida. Ukiangalia George ni mwanafunzi, lazima atafute venye anajilipia fee. Nani huko kwa senior, wale wa vijana wawili, sijui Elvis na nani, hawa si wako tu huko hivyo, hawajai saidika left from since waanze ku act. Anaitwaje that fake DCI called who? Called Fred. The guy manze amekuwa kwa Senior Dave I don't know how many years. Still living in a bed sitter, man. Are you seeing? So and right now for sure. Right now for sure the guy Freddy nafaa anatumia akili yake ya zamani. Ye mwenyewe nafaa atoke, understand that these people, this money, you know, kitu watu wajui, money is spiritual. Money is spiritual. Kitu inaitwa pesa, it is a spirit. Money is a spirit. That is why some people go, mtu unakuta mtu anaenda kwa waganga ndiye apate pesa because anajua pesa ni spirit. Hii pesa wewe unaweza iona tu kama ni noti, wewe unaweza iona kama tu ni M-Pesa balance, but it's a spirit. Money is a spirit for sure. That is why waganga wanaendaga wanatafuta pesa, watu wanaendaga kwa waganga wanatafuta pesa through spiritual means. Unaona? So somebody like Fred needs to understand that hizi pesa zenye wanapata, these are bad spiritual money. These are bad spiritual money. Na kama haujajiprotect spiritually, hizi pesa hata haziwezi kukusaidia. Jay and Fred, Jay and Dave wamejiprotect spiritually. That is why this money are helping them. For sure. Ndio kwa maana hizi pesa zinawasaidia. Ndio kwa maana hizi pesa zinawasaidia, man. Ndio kwa maana hizi pesa zinasaidia hawa watu. At this time, those who are not contributing, I'm sure they are not okay. Those who are wasee wana contribute sasa hawako sawa kiakili. Wamewekwa nyungu. At Mercy, if please open your eyes too. Yeah, Mercy Alex, who beat God's servants. I do not. Let me ask you, huyu mtu mwenye anasema I think ati we beat God's servants. Give me an example of God's servants that you mean. Because I can tell you, Nancy is not a pastor, Jay is not a pastor. Mtume right now ametokea. Hey Lena Aluko, hi, mambo uko aje? Like the live, Lena. Mtume is not a hizi story ni fake. Kama mjaona sahi YouTube, kila channel YouTube iko na mganga, iko na daktari, yeah, iko na daktari na iko na mtume. Si utumie tu akili uone tu hizi vitu ni kuwalaghai pesa ndio inatakika. Watu wanataka kufanya kuwalaghai. Hakuna kitu kingine ya maana watu wanafanya. Ni kuwalaghai tu pesa for sure. Yeah. By the I forgot to text my good friend Director Lee. Director Lee. Let me text Director Lee. Just a minute. Yo, mzee. Yo, champ. Umenipigia. First of all, I'm bankrupt because of Jay and those missions. So I'm sorry, Mercy. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry for sure. I'm pretty sure you are manipulated emotionally for real. You are manipulated emotionally. How much did you send? I would like to know. Umetuma pesa ngapi like in total na ulikuwa unatuma pesa ngapi for sure? I would like to know. I would like to know. Umekuwa ukituma pesa ngapi? And you will be okay. You will be okay. Just to go and pray fast and everything will be okay. Just let us know. Ulikuwa unatuma pesa ngapi by the way? So mi nawaambia guys, mimi Mi nasema kitu moja. Ndio God anieke, hii ilikuwa mpango ya Mungu by the way. Hii ilikuwa mpango ya Mungu. Na God's plan inakuwa tamu. Tulikuwa tumewekwa hapo hivyo ndo tujuane. It was God's plan tujuane, to act pamoja because my exposure has had effect kwa Jay than any other exposure. For me, I sent more than 150,000. I'm sorry, man. I'm sorry. I'm sorry. It's quite understandable. It's quite understandable. Pole. And where are you? That GGGGH, huyo GGGH ako wapi? Masa anasema during your arrest I sent more than 20K because I really felt your arrest. Pole sana, pole sana Masi, pole, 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 pole sana, pole sana. Tell them to read the Bible and stop waiting for pastors who don't know if what they are preaching is true or fake. For sure, for sure, for sure. That is very true. Thank you, thank you, thank you, thank you, nani, Lena Auko. And nani, huyu mwenye ametuma 150K, huyu mwenye ametuma 150K na Masi Kinyili. Please, my number is on my channel. Can you just text me via WhatsApp tafadhali? Text me via WhatsApp. Text me via WhatsApp. Time ya Kibe more than 50,000. I even have the M-Pesa messages. Yes, Mercy, can you just text me via WhatsApp, please? Text me via WhatsApp. Yes. Uko Saudia? Uko Saudia? Oh. By the way, the main target wasonyo wanajaribu kuibiwa sana ni hawa watu wako Saudia by the way. Watu wako Saudia, you guys are really the main targets of all this, man. Best believe that. You guys, nyinyi ndio target sana. Amini, you guys ndio target. You guys ndio target. Masi Kimili, oh, I'm in Kenya. Oh, okay, Masi. Haina shida Masi. Just text me via WhatsApp. My number is there. And I know why I'm telling you to text me. Do not worry, utajua kwa inbox. Kuna vitu sitaki niseme wajue our steps because I'm gathering. Actually, mimi nilikuwa nimesema sitaenda live, but due to what I'm gathering right now, I decided to go because this camera is not okay. Niliibiwa simu by the way. Lena Auko. Even mimi, I'm in Saudi Arabia. Hi Lena, kindly text me. Kindly text me via WhatsApp. I know why I'm saying that because there's something. Just text me via WhatsApp. Text me. Now ngoja text niko online right now. You just text me. Text me via WhatsApp. And I will need the messages. I will need the messages. Ruth Kerubo. Ruth Kerubo, this is my good friend. I cried so much that I cried tears of joy and I said yes to my your personal person. Ruth, kwanza acha kwanza nikutext sahi. Acha kwanza nikutext Ruth. Wewe umejua wewe ulikuwa ulinichekesha sana tukiwa town jana. But then I met up with nani? Amina K. Amina K. Ah, nimekutext Ruth, nimekutext by the way, nimekutext. Check your WhatsApp. Check your WhatsApp, nimekutext. So, by the way guys, for sure. Mimi nataka tu you guys at least more understand and we build a community of trusted individuals. Tuache hii mambo ya kukon watu mazee. Hii mambo ya kukon watu because tebu we niambieni tu. Mimi niambieni tu kweli. Nimekuwa nikifanya kazi na let's say, acha tutumie basi jina ya Masi. Tutumie jina ya Masi. Juu Masi anasema ametuma more than alituma, let's say for example 50,000. Acha tutumie Masi. So mimi history ya my mom kukuwa mgonjwa ilikuja hivi. In real sense, my dad ndiye alikuwa mgonjwa. Real talk. That is true, I cannot lie. My dad alikuwa mgonjwa and he was admitted at Nairobi West Hospital for like 2 months. My dad alikuwa admitted Nairobi West Hospital for 2 months. Na bili yake ilikuwa imeshafika, ilikuwa inaelekea 1 million, but tulikuwa tunang'ang'ana. I'm a trader, I'm a forex trader, mimi pia nilikuwa nang'ang'ana na trade, natupa bill huko, natupa, natupa. And then come to think, mi nikagundua, let's say for example Masi, kumbe Masi alikuwa amependa venye mimi na act. Unanipata? Masi amependa venye mimi na act, na at some point nikaongea na Masi. Masi akajua, kumbe babangu ni mgonjwa na hii kitu inanikula kichwa. There is a point hata Masi akanipigia simu nikiwa hospitalini. Akapigia Jay juu Jay hakuwa anataka mimi na Masi anipatie namba yake, like mimi na Masi tulikuwa tunaongea direct. So tukapatana na Jay, Jay akaniongelesha, nikaongea na Masi through Jay tukiwa hospitalini.
Kumbe Jay anaongea na Mercy chini ya maji. Mercy anatumia Jay pesa ya medical bill ya baba yangu anilipie bill. Na hiyo pesa ikafika close to 300,000. Mercy akatumia Jay almost 300,000. Jay hakunipatia hata shilingi. Na bill sisi tunasumbuliwa huko hivyo na hospitali, bill ishafika 800,000. Let me ask you, and you guys mko hapa hivi na mko na utu ndani yenu. Is that really fair? No, is that really, really fair? You tell me, you have a sick parent, somebody anakutumia pesa ulipe nayo hospital bill, but huyo mtu mwenye ametumiwa pesa anaikula yote bila hata kukupatia shilingi. Is that really fair? You tell me. You tell me, is that really fair? It's not fair. Right now, nimebaki na hospital bill. Still, tulienda tukanegotiate na hospitali because my dad alikuja akapona, akafeel vizuri, akareleasiwa. Nikanegotiate na hospitali that now this balance, juu balance ilikuwa imebaki 400,000, ilikuwa imefika almost 920. Tukalipa lipa, tukalipa lipa without even the support of fans. Mimi sikuitisha support ya fans, hii ilikuwa tu ni yangu peke yangu. Unaona? Nikailipa lipa. Sasa hii balance imebaki 350,000. Juu mimi nalipaga polepole. Every month I send 15 to 20,000 to the hospital to cater for my dad's bill because that hospital really helped my dad. Ilisaidia baba yangu. The 250,000, Rebecca Musau, the 250K were given to OCS and other officer asked if that was true or just a game of chance. Hiyo ilikuwa story ya jaba. Hiyo mambo ya 250,000 kupotea, hiyo ilikuwa story ya jaba. Hiyo ilikuwa story ya jaba. First and foremost, kaa ukijua huyo OCS hakuwa OCS. That guy acting as an OCS hakuwa OCS. He is a teacher. And I even know the school that anafundisha. So hiyo mambo ya 250,000 kupotea na OCS, that was fake. That was fake. Sijui kama mnanielewa. Hiyo mambo ya 250,000 kupotea, it was fake. 200,000 haiku, 250,000 haikupotea. Hiyo iliingia tu kwa mfuko ya Jay. Vizuri tena sana. Hana Maina anauliza, is Miriam a real officer? Miriam is not a real officer. Miriam is not a real officer. Miriam is not a real officer. Miriam, hiyo ni character alipatiwa a act. It is just for the purpose of sin. Ukiangalia sahi, she is involved in comedy. She is acting in comedy. Miriam is not a police officer. Okay? Miriam is not a police officer. And we cried because you were caught. For sure. It was just... Hello. Miriam is not a police officer. Miriam is not a police officer. Yes. Miriam is not a police officer, by the way. Miriam is not a police officer. We will help you buy a nice phone. Thank you so much. Thank you, by the way, Mercy. Mercy, you text me. Nisaidie tu, ni text. Mimi najaribu tu. Mimi najaribu because I want to be able to say the truth. Unajua ukweli inasemekanaga by the way for sure. Mimi nasema ukweli, ukweli for sure. Ukweli inatoaga mtu nje. Ukweli inatoaga mtu nje. Mimi, I'm ready to speak my truth even in front of a judge. Unaona? Because hizi vitu zote, guys, another thing yenye ilifanya nikaachana na Jay, ukiangalia man, kuna mama manze alituma 300,000. Yeah? 300,000. 300,000. Ukiangalia 300,000. Na huyo mama alituma ndio aombee mzazi wake. After kuombea huyo, after kutumiwa tu hiyo pesa, huyo mama hata akiwapigia simu hawashiki. That is really a fair. That is really nini? That is really, really, really bad. Unaona? So hawa watu walikuwa wakitumiwa pesa, hawa watu walikuwa wakitumiwa pesa for sure. Wanawacheka tu nyinyi.
Mkituma tu pesa mnache, wanaona tu how stupid you guys are. Unaona? Wanaona tu how stupid you guys are. Unaona? Let me find a way on how, just a minute, just a minute. Please don't blame Jay's guys. It's Alex group that they played for Jay. It's Alex group they played for Jay. Millicent Joyce, Millicent Joy, Millicent Joy. How I wish ungejua ukweli, Millicent Joyce. Millicent Joyce, we bado uko kwa nyungu. Know the truth, Millicent. Know the truth for sure. Know the truth. Know the truth, Millicent. Mimi nataka ujue ukweli. Jua ukweli. Sasa nikuulize, Millicent. Mimi mwenyewe nimekuwa huko hivyo nikiact. Wewe Millicent ulikuwa unaniamini mimi ni polisi. Right now I'm telling you I'm not a police officer. So you want to tell me wewe ndio unajua mzuri kunishinda? Huh? You want to tell me that wewe ndio unajua kunishinda? Nikikwambia Jay si pastor, mimi nimekuwa naye live. Tumespend even good time, even weeks together, months. Nikikwambia those people are lying. We unaamini? Hmm? They are all placed in the altar of demons. That is true, Achieng. That is true, Achieng. And by the way, that Achieng Omulo, that is my sister. Huyu ndo sasa sister yangu real, real, real. Achaneni na ule fake. Achieng Omulo, huyu Achieng Omulo. Now this is my real sister. This is my real sister. Ati Madut Dola Dut anasema, "Come and see me." Why should I see you, Madut? Why should I see you, by the way? Why should I see you? So the truth is Jay and Bella are liars for sure. Jay and Bella, those are big liars, big, big, big liars. Hiyo ni kitu inafaa mjue. You guys wait. Once I have my new phone, once I have my new phone, everything itakuwa inawekwa wazi. There's a new live session inaenda kuja hapa hivi ile serious, and you are going to expose everything because I told Jay, kama wewe Jay unaona mimi nadanganya, si ukuje kwa live session na mimi. If you are a man and you believe that you are in the right, kuja kwa live session na mimi. If you somebody like Millicent anakosa, anasema mimi nadanganya, kuja. Millicent Joyce, what about Mary? Mary is not a police officer. Mary hakushutiwa. It was all fake. And jiulize, have you seen Mary recently? Have you seen Mary recently? Wewe umeona Mary recently? Umeona Mary recently? Hmm? Umeona Mary recently? It's because Mary alikuwa amechoka na hizi vitu. Mary ametumika and Mary is really suffering, by the way. Mary amekuwa akipitia shida and these two people have been wamekuwa wakitumia hiyo shida yake kugain. Unanipata? Kugain. Wamekuwa wakitumia hiyo shida yake kugain. Alafu Lena huko anasema, "Milly, keep on giving even if it's hurt you because it's like you don't see it." Yeah, she's not seeing it by the my phone number, my phone number. Let me see a way. Yeah, ndio hiyo hapo. That is my phone number. It is there. That is my phone number. So, aha. Where are we? Where are we? Ati Milly. So nini? Anauliza where were we? So it's only episodes. Yeah, because with episodes, let me start with Mercy. Nilikuwa kwa nani? Yeah. So it's only episode. So anasema, "Did you grow up giving out wapi military uniforms?" Amina K, you are right for sure. Mimi sijawahi kuwa polisi. Mimi tu mimi nimekuwa tu normal raia. Hizo uniforms zenye unaona hata kina Fred wanapatiwa. Watu wangapi wako na ma uniforms hapa nje na si mapolisi? So you understand? Yeah? So that is it. That is it by the way. That is it. That is it. Alafu Mercy anasema, "Milly, go and check Mtume LK." Yeah. Thank you, Mercy. Thank you so much, Mercy. Mercy can confirm this. Mtume Elijah leo amecome out, ameconfess.
Ameconfess that he has never been a mtume. It was all acting na Jay alikuwa anamtumia kupata pesa. Unanipata? Jay alikuwa anamtumia kupata pesa. That is what Mtume Elijah amefanya nini? Amesema, ameconfess today. Jay alikuwa anamtumia kupata pesa. Sijui kama unanielewa. Jay alikuwa anamtumia kupata pesa. Na yeye mwenyewe ukiangalia hata venye mtume alikuwa anavuta ile sigara nini, hiyo inaonyesha amekuwa akiifanya for a while and Jay knew all about this. Unanipata? Yeah. So it's only episodes, no, it's not only episodes. At least through episodes mtakuwa able to understand. Through episodes mtakuwa able to understand. Unaona? Michelle anasema those who curse and use the name of the Lord will be cursed by all their descendants. That is true, Michelle. That is true, Michelle Kyle. Mimi sipingi hapo. Sipingi, sipingi, sipingi for sure. Sipingi, sipingi, sipingi. Do you know why? That is why I did not want to continue being with Jay's syndicate. Sikuwa nataka nikae in that area anymore because I could affect even my own family. Because mi najua hata wewe Michelle, at some point ulikuwa unatoa pesa ukilia. At some point ulikuwa maybe hata ulikopa pesa ndio utume. At some point ulilala njaa ukatuma pesa yako. Ulituma pesa ukabaki zero. And money is spiritual, by the way. Money is spiritual. So I did not want to be part of this. And these people were using God's name to steal. I can't jeopardize the life of my descendants. Hapana. I would want my descendants to live a good life. I would want my descendants to know that their grandfather, their great-grandfather, Alex, made the right decisions while he was still alive. Unaona? Made the right decisions while he was still alive. Okay? So that is what is happening. Florence Muma anasema, if you ate the money, leave the story alone. Just ask to be forgotten and stop seeing Jay as the bad guy. Wewe haujui. Right now, this is a spiritual affair. This is a spiritual affair, and I have a duty right now to enlighten people. I have a duty right now to enlighten people. Watu lazima wajue ukweli. Watu lazima wajue ukweli. For sure, for sure. Watu lazima wajue ukweli. Watu lazima wajue ukweli. And it is my duty and responsibility to enlighten people. So I'm not going to stop. I'm going to expose these people till hii story ishe. Yeah. That is my job right now, nani, Florence Mumbe. That is my job. Because people like you, nyinyi ndo bado mko kwa nyungu. You do not want. Look, I am not against entertainment. Akina Jay can come out with videos and they can entertain people. Unanipata? But using God's name to steal from people, hiyo ndo kitu yenye mimi siwezi kubali nayo. I had a dream. I had a dream. Immediately tulikosana na Jay. I said I was going on a 3-day fast. On the third day I had a dream. And that dream iliniambia, unaogopa nini? Speak your truth. That is what I'm going to do. I'm going to be speaking my truth. Yeah. Achieng Omulo, they should know we are serving a living God. We are serving a living God for sure. Mtume Elijah, hi, hello Alex, how are you bro? Niko fiti baba, niko fiti, niko fiti mzee, niambie. And the bullets you used to shoot those wase, were they bonoko? They were bonoko bana. Nikwambia aje mzee uelewe. Hizo ni effect za nini? Effect za, unaona hizo guns ni toy guns. So nikifanya hivi, mtu mwenye anaenda kuedit hiyo video ataeka sauti ya risasi. Ataeka sauti ya mlio wa risasi. Pa! Nyinyi kwa video, kwa movie mnaona ni kama, mnaona kwa movie ni kama real, but si real. Unanipata? Hiyo ni effect ya sauti ya gun ndio inawekwa hapo hivyo. Si ati ni real. Dude, keep getting scammed then. Thank you, Mercy. Mwambie. Ati they will never live in peace because people pray and to a God of justice. True, Michelle, true. So, watu mkubali, I'm always surprised by that. Why didn't they tell us? Hizi vitu, why would they tell you and that is their business model? Why would they tell you and that is their business model?
Unanipata? Why would they tell you and that is their business model? Yeah? Yeah? Why would they tell you and that is their business model? So, hakuna mtu mwenye atakubali kuambia. Kama saa hii ukiangalia hii story ya Jay na Eva, so umeona nobody is buying that story because Eva is okay. Eva is okay. Hata ukiangalia Eva venye anapia kwa hizo videos, ule ni mtu anakaa ko missing. Eh? Eva is okay. Eva is really okay. Unanipata? Eva is really okay. Hakuna ati Eva ati amepotea mahali. No. Eva is okay and she is really okay. Hata mkiangalia venye alikuwa anapanda ile pikipiki, alipanda like she was expecting that to alikuwa ana expect kupanda ile pikipiki. Sasa hii wametoka from 2 million to 100,000 because nobody is buying that story. Nobody is buying that story. That is a fake story to get you people kuchanga because they miss kuchanga. Tumewapiga vita mpaka wajai changa. Yeah. Thank you, Achieng. If Eva is missing, waseme ni which police station she was reported missing at. Kama Eva ako missing, which police station have they reported? What is the OB number? And we go and confirm. They cannot tell you. Lucky alipotea. Lucky time Lucky alipotea, mliambiwa police station yenye nini? Ilikuwa reported. Time ya Jay alikuwa amepotea, mliambiwa police station. Eh? Unaona? Time Jay alikuwa amepotea, mliambiwa police station. Hakukuwa na police station. Time Kibe alikuwa amepotea, mliambiwa police station walireport. Eh? Unaona? Time mimi nilikuwa nimepotea, mliambiwa police station walikuwa wamereport. They can't. They cannot. That is why they wouldn't even want a bigger channel like Citizen TV or any other channel. These big media houses wa report hizi vitu zao because it is all fake. Ukiangalia history yenye Jay aliyekaga Bella akiwa na mimba, Bella ati ameenda missing. He removed all those videos because he gain attention ile serious. Very soon mtaona atatoa hizo video zangu za mimi kwenda missing because inaenda kugain attention ile serious. Sijui kama mnanielewa. Huh? If you knew what I was crying about, you would have disappeared. Ah, Ruth, we nilikuambia hata tukiwa na wewe tao jana. Hizi vitu ni fekero. Because you people are emotional being. Mkiaktiwa kitu tu moja emotional, muambiwe mtoe pesa, mtatoa pesa vibaya sana. Mtatoa pesa vibaya sana. For real, mtatoa pesa vibaya sana. Mercy Kinyili, please text me. Bella miscarried and is pregnant. Hiyo story ya miscarriage kwanza ni fake, fake, fake. Yeah. Fekero. Fekero. Kila kitu ni fake. There's nothing. Nawaambia bana, you people don't know the people you're dealing with. Hamjui akina Jay ni na wewe humjui Jay. Mtu mwenye anaweza jiita pastor na anaibia watu. Real, real, wewe unacheza bana. These people have no soul. Ati, I cried so much at first. The time you were taken to the cell, you're taken out of the cell to go see Jay. I cried and ran out of strength. Because at that particular scene, Mercy, I'm sorry for emotionally manipulating you, from emotionally playing with you, and it was all acting. But I can tell you for sure, I'm a guy who does, when I put my mind to what I want to do, I do it to my level best. Best believe that. Mimi naifanyia to my level best. Mimi naifanyia to my level best. Sijui kama unanielewa. So mimi ilikuwa tu niapia hapo hivyo ni kama nalialia nalialia. Ndio you guys mkiona how serious this thing is, ndio mkiambiwa now support, support. Oh. You support without even thinking. Utaenda tu kope loan. Yeah. Yeah, that is what is happening. Unaona? Mtaenda hata mkope loan. Kibe amewaambia vizuri. Kibe amewaambia vizuri. Huh? Kibe amewaambia vizuri. That is, scammers are stealing from us when we see them. Scammers are now using even the Bible to steal. Wanatumia Biblia kuiba maze.
Mbona muone hiyo wanatumia Biblia kuiba? By the way, that part you really acted. I supported it. But I supported with emotions. I know that is why I'm telling you right now, usiingilie tu hizi vitu. Right now I'm pretty sure Mercy wewe ushajua. Ushajua how fake this thing is. So I know you won't make such emotional decisions again. I know you won't make emotional decisions again. Mtume Elijah is here. Tell them the truth, brother. Mi nawaambia ukweli. And Mtume Elijah tuko naye hapa hivi. For sure. And he's going to tell the truth vibaya sana. Because Mtume Elijah is a good guy. Sijui hata by the way mbona watu wanamtukana nini. Hizo matusi zenye mmenipatia, mnaenda pia mnatukana Mtume Elijah. Acha Mtume Elijah aanze kuwadropia mabombshell. Ndio mtakuja kugundua kumbe he is also a guy na pia ametumika vibaya. Mtume Elijah is a really good man. A good man. Ukiniambia nichague kati ya OT na Mtume Elijah, Mtume Elijah all day. Mi nawaambia if in this world niambiwe nichague kati ya watu wawili, Mtume Elijah na OT, mi nitaenda na hata bila kufikiria. OT ni Mjaluo kama mimi, lakini fuck that guy. Mtume Elijah ni Mkikuyu, lakini mi nitachukua ule Mkikuyu kushinda ule mtu. Yeah. Mi nawaambia. Unaona? Achieng Omulo anasema, by the way, Achieng Omulo ni sister yangu. Huyu sasa, this is my real sister, Achieng Omulo. My name is Alex Omulo. Achieng Omulo, this is my sister. Yeah. It still pains me that he used my father's sickness to steal from the masses. Yeah. Masses while my father was lying in the hospital. Je, ulambwe uso na shetani. Ni ukweli. Unaona ndio sister yangu hapo hivi anaongea. Eh? Rebecca Musau. With that same money Sharon and Alex bought a house. Achieng, acha nipatie Achieng spana, watu wanaongea ujinga watoe juu sasa huyu ashakuwa fala. Achieng Omulo nimekupatia spana. Huyu mtu mwenye anaongea shit. Toa yeye. Sasa kama huyu sijui Rebecca Musau ati with that same money Sharon and Alex bought a house. Wewe Rebecca Musau, kwani wewe ulifika class ngapi wewe? Ulifika class ngapi? And you repeat. And you repeat. Na huyo mwalimu alikufundisha nitampiga viboko huyo. Ehe, Mtume, I'm really sorry I insulted you because I supported you with more than 50K for your rescue at that time and you gave me. Mtume Elijah, unaona hii message yenye Masikinyili anasema alituma hiyo time yenye tulikuwa Garissa, alituma 50,000 ikusaidie wewe mwenyewe. Did you get that money? Ndio hiyo. Aha. Aha. Apostle Elijah, your name is wapi? So, by the way guys, mimi ndo naanza. I know venye nimewambia hii simu yangu nayo iko na shida. Simu yenye nilikuwa nayo nilipatia, simu yenye nilikuwa nayo ilikuwa kamera fiti. Director wangu aliibiwa. So you just give me mpaka end of this month, naenda kupata simu ingine. Yeah? Unaona? And then after that you guys are going to see the fire that you are going to release hapa hivi. Hawa watu hataibia watu tena for sure. The first live ya today naona imekuwa na 21 people. Si mbaya. Like the live, like the live, like the live, like the live and like the live. Na mshare. Like the live na mshare because very soon hizi lives zinataka kuanza kushika moto. Zitashika moto na mimi nita invite hata huyo Jay akuje. Akuje. Because the guy seems like his time is up na hataki kukubali. Somebody is asking me bana, Alex bana, why don't you leave this thing iende bana? Siwezi acha hii kitu. Hi Pinky, niaje Pinky, niaje Pinky, niaje Pinky. Why didn't you share it in the group? I'm sorry Pinky, mimi nilishtuka tu nikaanza. Mtu anaanza tu, mtu amekuja hapo hivi akianza akisema ati Alex, why are you taking this personal? Yes, this is personal. Between me and Jay, it is personal by the way. It is personal. Kati yangu na Jay by the way, ni personal. Because Jay My father was lying in the hospital bed. Bill inafika 800,000. Kumbe Jay ashatumiwa 300,000 na one fan nilipe hospital bill, but he never gave me a shilling, not even a shilling to pay that hospital bill. Right now I'm not lying to you. Hata nikipatana na Jay hapa hivi sahi, vidondi zinaweza tembea vibaya sana. That I'm not lying. That I'm not lying. Because Rebecca anasemaje, you misunderstood me, Alex. I'm saying that the money Bella bought me a house with. Oh, Bella alikununulia nyumba. Rebecca, kama Bella alikununulia nyumba, that is well and good. I did not know. Ama Bella ndiye alinunua nayo nyumba. I'm not getting your English. We have the M-Pesa statements and they will pay. Yeah. Michelle, text me. That is my number. Jina yangu iko hapo hivyo, text me because those are the evidences that we are gathering right now. Those are the evidences that we are gathering right now. Unaona? So hii kati yangu na Jay, by the way, hii ni personal. I'm not lying. Hii ni personal. Yeah. Hii ni personal. Hii ni personal. Huh? Mercy, you are asking me Jay, first and foremost, Jay is not even a good investor, man. At this day and age, badala msee afungue concrete biz anaenda kushika ng'ombe, mbuzi. What the hell? For sure. Because this is something that you need to get, eh? You need to get some concrete businesses. I can say even Senior Dev ni mjanja kushinda huyo msee. Na kwenda kununua shamba Ukambani. Unanunuaje shamba Ukambani, man? Ukambani manze, unanunuaje shamba? That is stupid business idea. Alex, we don't know you. You are playing with servants, calling them fraudsters. God will answer your prayers. Keep going to Gerard Mutua. You are stupid as fuck, Gerard. And coming from a man, that shows how stupid you are. Gerard, wewe hujakuwa na hawa watu. Wewe hujakuwa na mimi, nimekuwa na hawa watu. Hawa watu ni walevi. Ni sawa? Hawa watu ni walevi. Those are not God's servants bana. Those are servants of the devil. Kwani wewe unaniambia nini, Gerard? Gerard, open your eyes. Wewe mtu mkubwa, bado unaita Pastor Nancy pastor. Mwenye anaambia watu watume dhabihu za ng'ombe. Gerard, wacha hizo Gerald, that is not what a man should think. You should be logical. Eh? Na unaweza kuta huyu Gerald hata hakutoa shilingi. Hawa watu wenye wanapiga mdomo, Gerard hakutoa shilingi. Yeah. Gerard hakutoa shilingi hata moja. Watu wenye wanapiga mdomo, hawa watu wenye wanapiga piga mdomo left right center, sijui servant of God. Servant of God gani? Wewe unataka kuniambia mimi nikikwambia Jay si pastor, wewe unajua Jay kunishinda? Gerard, wewe mwenye umekuwa ukiona tu kwa simu. Nancy is not a pastor, that is a fraudster. Anaitisha watu dhabihu za ng'ombe. The same malaika mwenye sija ati fire, fire, fire. Do you know hata shetani anaangaliaga hizo mafire zenyu anacheka tu. Huh? Unaona? Shetani anaangaliaga hizo mafire zenyu anacheka tu, anacheka tu, anacheka tu. Huh? Anacheka tu. Ati Rebecca Kirubo, this is Gerard, the gentleman sijui Dave who I donated to be saved. Are you in Mombasa or Masa anasema but that mother I grew up respecting and I still send her message. For sure. I'm telling you, Mercy. Let me tell you one honest truth. The reason why I'm saying that Pastor Nancy is a fake, I also respect, I had respect for Pastor Nancy. Pastor Nancy amekuwa jirani yangu. She has been my neighbor. Tangu anzi hii nini ya upasta akapata pesa akahama. Unaona? Nancy has been my neighbor and we used to talk. But that first time yenye alitumika na Jay kupeana false prophecy ati kuna rafiki yake anaenda kumlaghai, nikajua sasa now this one is a stupid woman. I've been letting you do your fraudsters well bila kuongelelea, lakini wewe unatumika kuniharibia jina. Sasa nao lazima pia yeye aanikwe because yeye ana kanisa na yeye pia hakuna chenye anafanya, yeye ni mlevi. Unaelewa? So Nancy is a fake pastor. She's a fake pastor. They can't do anything because I'm right. Pastor Nancy can't take me to a police station because I'm right. DCI Fred cannot even come and arrest me because he's not even a police officer. Sijui nani mwingine. Deno can't arrest me because he's not a police officer. Unaona? Yeah.
So that is what is happening, Mercy. I hope you understand. These people are all fake. Jay decided to be a pastor because he saw how people are making money from this pastor side. Unanipata? Hizo mambo za anointing oil. Anointing oil ni hizi mafuta cheap zinatolewa hapa hivi nini Luthuli hapa chini. Ngara huko hivyo. Anoint, nyinyi pia mnaamini tu mafuta zimeenda zikatengenezwa tu mahali tu hapa hivi. Deno IPOA is not an officer. And kwanza ukitaka kujua IPOA, sikiza. IPOA inamaanisha Independent Police Oversight Authority. That, sorry for that. Just a minute, let me take someone ananipigia. So guys, let me end this live right now. Let me end this live right now. I'm going, ama you guys can just hold. Let me end this live right now, or I'm coming back in like 10 minutes. I'm coming back in like 10 minutes. Let me talk to somebody really important to me right now. Let me just talk to somebody really important right now, okay? Fred Deno, Joshua Bella, J, Anita Apostle, all. I'm coming back. I'm coming back right now. Let me call someone.